Season 2, Day 24. Day 24.
Watoto wa kike hai hoi.
Hai.
Mimi bwana nipende kusema kwa siku ya leo ya mtoto wa kike, na mtoto wa kike anaweza akiwezeshwa, na kikubwa kwa sisi watoto wa kike bwana, tupambane, na hakuna watu ambao wanakatishwa tamaa sana kama sisi watoto wa kike. So wewe kama mtoto wa kike usikate tamaa, pambana, jitume kadri ya uwezo wako. Kikubwa tu ni kumwomba Mungu kuhakikisha unafikisha malengo yako. Nawatakia siku njema watoto wa kike.
Waru waru, rojo rojo,
Rojo rojo.
shangazi.
Hey guys, as a mom napenda kuchukua hii nafasi kwa sisi wazazi kuwalea watoto wetu kwa usawa, tusipendelee upande mmoja, and tuweze kutafuta kuwajengea mazingira mazuri ili kipindi wanapokuwa wasije wakateseka watoto wa kike. So as a mom tapambana kwa bidii ili nimlee mwanangu wa kike ili aje aishi maisha mazuri. Yeah, that is.
Lady Nana.
Mimi ujumbe wangu kwa watoto wa kike wanaotutazama, kwanza waamini kwanza kwamba wanaweza, pia wana advantage kubwa sana ya kutoboa kuliko mtoto wa kiume. Pia mtoto wa kike ana nguvu kubwa sana ya ushawishi wa kutoboa kimaendeleo. Iko tu.
Tana, Tana, kabla hujaenda mbele, hiko alichokivaa Lady Nana, can we call it a matching items? Or what, how do we call it?
Mixing item.
Matching. Is it mixing? It's matching. Matching items.
Hongera zake, karibu Tana.
All right. Hello, it's Tana. And ujumbe wangu wa leo kwa watoto wa kike, kwa siku ya watoto wa kike duniani, kuna sentensi mbili mimi nilishawahi kuambiwa, nafikiri zimenisaidia sana katika maisha yangu. Moja, mtoto wa kike ana uwezo wa kuota ndoto na ikaja kuwa kweli. Kwa hiyo unaruhusiwa kuota kama vile mwanaume anavyoota, anataka kuwa rubani, anataka kuwa businessman, na wewe mwenyewe unaweza ukawa hivyo na kila kitu kikaja true 100%. Lakini sentence ya pili ambayo imekuja pia ikabadilisha pia maisha yangu ni katika dunia kuna nafasi ya kila mtu kung'aa, everybody can shine. So wewe kama mtoto wa kike, ushauri wangu ni kwamba usikate tamaa, soma kwa bidii, kwa sababu mimi mwenyewe nina mdogo wangu amemaliza la saba. Sisi sote tumezaliwa watoto wa kike na mpaka leo tunamsaidia mama yetu. Yaani tuna nguvu kubwa tofauti labda na hata watoto wa kiume waliozaliwa kwenye familia kusaidia familia zao. So mtoto wa kike ambaye unanisikiza sasa hivi, zingatia maadili, zingatia sana elimu, mshike elimu, usimwache aende zake. Lakini pia kuwa msikivu, jifunze kwa watu ambao unawaangalia, lakini mabaya yao waachie wao, mazuri yao chukua, jifunze. Ni hayo tu.
Namna moja au nyingine, ujumbe wako umekuwa mzuri sana, lakini ukiuangalia kwa jicho la tatu, umewasanua watoto wa kiume. Wameisha. Nahodha nataka awe wa mwisho. Mtoto wa kike au mshiriki wa kike ambaye hajaja kutoa ujumbe.
Au kigauni kimekuchanganya? Leo mama umecheza kigauni.
Wameisha.
Max Special.
Yes. Sorry, nilikuwa mbali kidogo. Ameongea kitu ambacho kime sense sana, yani nimejisikia vizuri sana. Nili expect kuna kitu kama hicho kwa sababu ya kazi ambayo anafanya na changamoto ambazo anakutana nazo na ndoto zake. Kwa hiyo ilikuwa lazima nipate kitu, kwa hiyo kikanipeleka mbali nikaweza ku.
Maana nilitaka kushtuka kidogo. Nahodha, tufungie pazia la watoto wa kike ujumbe kwao. Siku ya mtoto wa kike duniani ni leo.
Ujumbe wangu kwa siku ya leo ya mtoto wa kike duniani, kitu ambacho wanatakiwa wakitambue kwamba ni wa thamani sana hapa katika hii dunia, endapo mzazi atajua ni njia zipi za kumlea mtoto wa kike ili kuweza kufika sehemu fulani. Kwa hiyo watoto wa kike wanatakiwa wajitambue, ajue wapi anaenda, ni nini anafanya, mambo ya makundi yaachane nao, na hakuna kitu kibaya kama masuala ya makundi au kufuata mikumbo, hivyo mambo ya udada wa mjini, mambo ya makundi sio mazuri, yanaweza kampelekea kwenda kupata madhara baadaye na kujiona tena sio wa thamani katika hii nchi na katika hii dunia. Yangu hayo tu.
Natamani kusikia ujumbe kutoka kwa kila mshiriki, lakini muda wangu ni mdogo sana kwa sababu zoezi linalofuatia ni zoezi ambalo linafanya ubongo, mwili, vyote viweze kufanya kazi kwa wakati mmoja. Lakini nisiwe mchoyo wa fadhila kwa kuwapongeza wale wote ambao wametoa ujumbe, hasa kwa hii siku ya mtoto wa kike duniani. Hivyo si vibaya pazia hili likafungwa na Chatu Mandota. Ana changamoto ya usikivu, ngoja tumwache. Chatu,
Naam, Ango Bingwa.
umeelewa ninachokihitaji?
Nitoe ujumbe kwa watoto wa kike.
Mimi nitakupa nafasi ukiwa umesimama hapo hapo.
Mi ujumbe wangu kwa mtoto wa kike,
Lakini pia una ujumbe kwenye box mbele hapo. Sasa unachanganya mambo. Hiyo itakuwa salama kabisa. Alafu twende kwenye ujumbe wako.
ujumbe wangu kwa mtoto wa kike au watoto wa kike siku ya leo katika sikukuu yao, naweza nikasema ni mtoto wa kike inabidi apate haki sawa kama ambayo anapata mtoto wa kiume, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna baadhi ya sehemu na kuna baadhi ya wazazi wanadhani kwamba ukimsomesha mtoto wa kike au ukimpeleka shule mtoto wa kike ni sawasawa umepoteza. Si kweli, kwa sababu wanasema ukisomesha mtoto wa kike mmoja ni sawasawa umewasomesha watoto wa kike 100. Ndio maana hata viongozi wetu wakubwa ambao sasa hivi wanatuongoza wengi sana ni watoto wa kike. Kwa sababu gani? Kwa sababu wazazi wao waliwaamini, wakawapeleka shule, wakawapatia elimu ambayo wao wanastahili kupata. So tunaomba watoto wa kike pia wapatiwe haki sawa kama ambazo watoto wa kiume wanapewa, wapewe vipaumbele katika scholarship, mashuleni, sehemu za michezo, sehemu za mashindano, ili na wao waweze kutimiza ndoto zao kama sisi watoto wa kiume ambavyo tunajitahidi kutimiza kwa namna moja au nyingine. Asante.
Sasa tunakwenda kwenye session nyingine, lakini niwakumbushe mpaka kufikia jana nimepokea maombi ya project chache, yani zifuatazo. Nimepokea project kutoka kwa Kenny, nimepokea project kutoka kwa mkali wenu, sijapokea project nyingine yoyote kutoka kwa mtu mwingine yoyote. Na leo ni siku ya uwasilishaji hizo project. Mkali wenu anasema project yake inaitwa Watu wa Zamani. Kenny, Maxi wana project yao pamoja na Lenana kuelimisha juu ya masuala ya ukimwi. Hivyo basi leo nitatoa nafasi ya uwasilishaji wa hizo project, na nitatoa baada ya kumaliza session zangu, nitawapa dakika 5 ili muweze kujiandaa na kisha mje kuwasilisha mbele ya washiriki wenzenu. Tukumbuke zoezi hilo litasimamiwa na nahodha. Yeye ndo atakayepanga anaanza nani, anafanya nini, takaaje, yeye ndo ataongoza session zote mpaka kumaliza hiyo project. Tukumbuke Watanzania wote wanatuangalia, dunia nzima inatufuatilia. Tutumie maneno yenye staha wakati wa uwasilishaji wa hizo project. Tutumie maneno yenye busara, hekima, yakini ambayo hayamkwazi mtu. Na wale watu wangu niliowapa adhabu siku ya jana, kaeni tayari kwa ujumbe wenu mzito. Washiriki wa kutikavu, naomba tusimame tuje mbele. Challenge yenu ya kwanza au ya pili kwa siku ya leo ndio inafuata. Mambo ni moto.
Mambo ni moto.
Tuokoe muda Spiderman. Tuhesabu namba kuanzia kwa Anspopa.
1, 2, 3, 4, 5.
Kila mtu ashike namba yake. Kuna chaguo au machaguo mawili, mtaamua lipi mnalihitaji. Chaguo la kwanza, hiyo challenge mshiriki wenyewe, lakini chaguo la pili, mutafute wawakilishi kuja kuwawakilisha nyinyi katika hizo challenge. Kama unajiona hautaweza au itakuwa ngumu au ungependa kuona fulani akaifanya ile challenge kwa niaba yako, basi unaweza kuniambia. Kwa hiyo tutaanza kusikia upande wa Spider, unachagua option gani? Chaguo gani?
Nitafanya mwenyewe.
Max Special,
Utafanya mwenyewe.
Kali wenu.
Samahani anko Bingwa, naweza kujua challenge gani? Maana zangu atafanya sheli kumbe kupiga push up hapo. Natamani kujua hapa challenge gani anko Bingwa.
Chagua option ya kwanza au ya pili. Tukienda huko manake umeshatoa.
Nitafanya mwenyewe.
Ziggy,
Utafanya mwenyewe.
Hans Popa.
Ningependa kufanya mwenyewe, lakini kama kuna option ya kufanya as a team ningefurahi zaidi.
Naomba tumueleweshe nilichokizungumza. Ziggy, mueleweshe Hans Popa.
Majibu ni A, B. Utafanya mwenyewe au utafanya na timu? Timu yako utachagua. A, B.
Nitafanya mwenyewe.
Atafanya mwenyewe. Sawa, namba tumezishika vizuri.
Ndio.
Kwa namna zilivyo hizo namba hapo mbele, watu watano. Tunaanza upande wa Spider. Naomba nitajie hizo namba kwa tarakimu inasomekaje kwa watu wote watano kwa namba walizokuwa nazo. Unazo sekunde 5.
Samahani Anko Bingwa, rudia tena maelekezo ya swali.
Nitajie namba inayosomeka kwa namna mlivyojigaia hizo namba nyie. Kwa mfano 13,500, 20,600 kutokana na namba mlizojipa hapo mbele.
4300.
Tulia, tulia, kaa vizuri, usiangalie. Wewe namba yako unaikumbuka 5, Max ni 4, Kali wenu 3, Ziggy ni 2, Hans Popa ni 1. Naomba nitajie.
Kuanzia kwangu, kuanzia kwa Max.
Spider, unapoteza muda wa Anko Bingwa. Hakuna namba inaanza kusomeka kuanzia kwako.
Sawa.
Sekunde 5, 4, 3.
4321.
Rudia tena 4321.
21.
Maxi,
Yes,
nitajie namba inayosomeka ukimwondoa mkali wenu.
5321.
5321.
Ah, so.
Mkali wenu, nitajie hizo namba za tarakimu ukimwondoa Ziggy.
5,000.
Muda umeisha. Hans Popa,
Yes, Uncle Bingwa.
nitajie tarakimu zinazosoma ukimwondoa Ziggy. Muda umeisha. Tunaanza kutoa majibu. Umefanya zoezi hilo?
Bado nasubiri.
Sasa zoezi lako ni rahisi sana. Utanishangaza kama hutaweza kuitaja hiyo namba. Muondoe Spider. 5, 4, 3, 2, 1.
Elfu kumi na elfu kumi, kumi, 1244.
1242. Asante kwa kushiriki. Tunaenda kutoa majibu. Nani ambaye mshiriki alikuwa humo ndani alikuwa makini kwenye hilo zoezi?
Nataka aweze kuwapa majibu. Rio,
Majibu ni kwamba aliyepatia ni Spider peke yake kwa kuanzia upande wa Max kuelekea kwa Hans Popa.
swali alikuwa hataki hivyo. Nilitaka ataje tarakimu zote za kwenye namba akiwemo na yeye.
Tarakimu akiwemo na yeye. Kama ni hivyo basi hakuna ambaye alipata.
Wongli,
Kwa kuwa hakupewa option ya anzia upande gani, nadhani kuanzia kwake kwenda huku ilikuwa ni 54,321, na kama angeanzia huku basi ilikuwa ni 12,345 kwa upande wake.
pigie makofi Wongli. Spider, hilo ndo lilikuwa jibu sahihi. Hakuna kujieleza. Tulikuwa hatuna uwezo wa kujikusanyia max 50. Kutokana na zoezi nilowapa, hakuna hata mmoja aliyepatia. Tunakwenda kutafuta 50 nyingine. Au unataka tuwape majibu ulichopaswa kukizungumza? Max aliambiwa ataje namba jumla zote kwa tarakimu, amuondoe mkali wenu. Kwa hiyo ilikuwa Max anapaswa kusema 1245, yani ile tatu naiacha ambayo ni Max ya mkali. Yeye akataja 5321. Ukishaika neno ukiwa kuna namba tatu manake umepotea. Mkali wenu aliambiwa ataje tarakimu zote kwa ujumla, amuondoe Ziggy. Kwa mujibu wa hapo Ziggy ni namba 2. Kwa alipaswa kusema 1345. Hans Popa aliambiwa ataje tarakimu, yani jibu la mkali ilikuwa ajibu tena Hans Popa, muondoe Ziggy. Lakini pia akachanganya, alikuwa aseme 1345. Ziggy aliambiwa ataje jumla ya tarakimu zilizopo kutokana na namba tulizopewa, amuondoe Spider. Nitataja namba, mtajipanga kutokana na hizo namba. Kwa mfano nikisema 2005, hiyo inakubalika? Kwa sababu gani Hans Popa?
Kwa sababu sifuri hakuna. Yes.
Pigeni makofi Hans Popa. Kwa mfano nikitaja 1245, tunakaa katika mfumo huo kwa sababu tushajua Hans Popa ni 1, Ziggy ni 2, kwa hiyo itasomeka hivyo. Na watakao kuwa naisoma hiyo namba ni washiriki wengine. Maswali yangu yatakuwa ni matatu tu. Tukipata katika kila swali, kila mmoja atapata 50 kwa namna tulivyojipanga. 4132, sekunde 5. 5, 4, 3, 2, 1.
4100. Umetaje?
Zoezi limeisha.
4100 hivi hivi hivyo nini? Angeshift tu mtu hapa angetoka.
Kwenda mstari.
4000 si wewe hapa Max, ungekuja hapa, mimi ningekuja hapa.
Ilikuwa mpange mstari hivyo kama mlivyosimama.
Sasa tunaenda hivi.
Zoezi la kwanza mmekosa.
Sio kwenda nyuma, umeshift tu hapa.
Hebu samahani Anko Bingwa, ni kwenda hivi au kukaa hivi?
Hivyo mlivyokaa mnajipanga kukubadilishana.
Hivi hivi tulivyokaa.
Sekunde 5. 54,123. 5, 4, 3, 2, 1.
Tatu.
Zoezi limeisha. Muda umeisha.
54,100, si ndio?
Ilipaswa iwe hivi. Katika hii 54,123 alipaswa kuanza Spider, afate Maxi, afate Anspopa, afate Ziggy, wa mwisho awe mkali wenu. Angalia mlichokifanya.
Kwani mwisho huko kule?
Namba zinaanza huku bwana. Namba zinaanza kusomeka huku kwenda hivi, sio hivi kwenda hivi.
Kulia. Kila mtu kasema shule tofauti. Mimi najua namba yuko mwisho. Ila namba inaanzia huko kumbe.
Huku. Kwani mnasoma Kiarabu? Ni huku.
Inaanzia kushoto.
Kiarabu
Sasa na mimi nasoma Kiarabu.
Kulia kwenda kushoto Kiarabu. Namba za
Turudi kama tulivyo. Tunakwenda kufanya ya mwisho. Sekunde 5. Sekunde 5. Mwanzo wa kuhesabu namba ni upande wenu wa kulia, alafu inakwenda kushoto. Tunasikiliza kwa makini. 31,524. 5, 4, 3, 2, 1. Muda umeisha. Mwalimu Liz Montana, wapo sahihi? Naomba unijibu.
5,400. Wako sahihi Anko Bingwa.
Sema kwa sauti, namba inasomekaje?
31,524.
Liz Montana, sikusikii vizuri.
Ni 31,524.
Safi sana. Sasa zoezi hili lilihitaji katika zile namba zilizotaja tatu tuzipatie zote ili tupate 50. Lakini katika zile tatu nilianza ya kwanza 4132 wakashindwa. Nikaja 54,123 wakashindwa. Wameweza kufanya 31,524. Naomba nafasi hii nimpatie nahodha aniambie nini tunaweza kufanya, tuwape 50 au tuongeze zoezi la mwisho, challenge ya mwisho. Popote ulipo nahodha.
Tuongeze challenge ya mwisho Anko Bingwa.
Tusiwape moja kwa moja.
Ndio.
Nahodha apingwi.
Bingwa, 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 bingwa. Day 24. Day 24.